Yake. Waathiriwa wa sumu ya risasi au lead wa kitongoji cha Owino Uhuru katika kaunti ya Mombasa hii leo wamesusia mkutano ulioandaliwa na mamlaka ya mazingira NEMA, wakisema kuwa mkutano huu uliandaliwa kambi ya GSU katika mtaa wa Mataa ya Ndege kuwaweka hofu. Haya yanajiri siku moja tu baada ya wanaharakati na waathiriwa kuzua rabsha katika mkutano wa NEMA uliofanyika katika afisi za kamishna wa kaunti ya Mombasa. Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Ilikuwa mnamo Jumatano ambapo mwanaharakati wa mazingira na mwathirika wa sumu kitongoji cha Owino Uhuru walijitoma katika mkutano ulioandaliwa na mamlaka ya mazingira NEMA uliofanyika katika chumba cha mikutano cha kamishna wa Mombasa, sababu kuu ikiwa kuvuruga kikao hicho. Na ilipofika Alhamisi, chifu anayesimamia Owino Uhuru alionekana akiwasihi wakazi na waathiriwa wa Owino Uhuru kujitokeza katika mkutano ulioandaliwa maeneo ya kambi ya GSU mtaa wa Mataa ya Ndege. Waathiriwa hao walisema kuna njama ya kuwatia hofu.
Hai sahii tunashangaa mkutano Owino Uhuru inapelekwa Mataa Ndege. Chief mwenyewe ananiambia tuende Mataa Ndege tukasikize mambo ya Owino Uhuru. Nimemuuliza, sisi tuko Owino Uhuru ama tuko Mataa Ndege?
Court judgment where the court mentioned Mataa Ndege, that's a different community. The Supreme Court was very, very clear that this case touches on 13.5, 224 houses that are within the Owino Uhuru community.
Walielezea madhila waliopitia tangu ujio wa kiwanda hicho na kuapa kuishtaki tena NEMA. Yakijiri baada ya mahakama kuagiza fidia ya shilingi bilioni 1.3 kwa waathiriwa, wakishangaa ni kwa nini NEMA ifanye tathmini ya uharibifu ili hali mahakama ilishatoa uamuzi.
Mtoto wangu Sami pamoja na my wife Catherine Awuor.
Mimi ni mmoja wa wale waathiriwa na pia mtoto wangu aliathirika.
Alipatwa na ile ugonjwa akatoa mimba kama zilitoka mimba tano, nikazika watoto watano.
Nilikuja nikakutana na hiyo kitu nikakuwa mgonjwa, nikaenda polisi nikalazwa wiki 2. Saa hii niko na mzee wangu hana macho. Saa hii kijana wangu alichanganyikiwa akili, alipomaliza university akachanganyikiwa akili. Saa hii msichana wangu pressure inamsumbua. Mimi natumia 5,000 kwa mwezi kununulia hawa watu wote ndawa.
Waathiriwa hao wamepata uungwaji na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, japo NEMA wanaendelea kujitetea.
NEMA walikuwa kwa wapi? Leo NEMA wampata stori ya milioni 700 ndio wantoka sasa bio. Jana wafanya mkutano kwa Deputy County Commissioner, ati leo waitishe watu tena. Katika kuitisha watu sio Owino Uhuru, waitishe watu kando ya Owino Uhuru. Uliona wapi mahali kwenye shida watu wakaondolewa kwenda kuizungumza shida hiyo mahali kwengine? Ina maana kwa kuna njia fiche.
Na kama tuko outside the timeline, nani ataamua? Ni sisi hapa ama ni court ile iliamua?
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha katika sehemu yetu ya